Kwa wiki kweli kabisa mimi nalala mara mbili, siku zingine hakuna kulala.
La ilaha illallah.
Na nina uradi wa kul huwallahu 4444 mpaka hivi sasa, ndo neno langu.
Takbir.
Sasa walipokuja kusema shekhe, nyumba tunauza milioni 30 na tajiri kashatokea, kwa hiyo bwana tafuta pahala uhame. Nikamwambia haina tabu. Mimi nikaingia ndani nikamwambia Mungu, sasa misafu hii mimi nahamia wapi? Singa upo vizuri shekhe? Sasa mimi Mwenyezi Mungu kaanza kunipa gari kabla ya nyumba. Swali Mtume. Huyu Shekhe Abdurrahmani shahidi. Nikapiga simu pahala, nikaambia shekhe, hii gari mimi nauza. Nikaiuza ile gari mahali Mpembe milioni 14. Shekhe Yakubu upo eh? Nikawaambia jamani, pesa yenu hii hapa, chukueni. Bado milioni 10, maana alinipunguzia Shehe Pembe anataka milioni 25. Nikarudi ndani nikamwambia Mungu, milioni 10, mimi mwalimu wa madrasa alifataha alamshada fataha la Allah, sina pa kuipata. Wallahi nipo katika hadhara ya Mtume, maneno yako wabillahi, niko hapa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ilipigwa simu tu, shekhe bana, vipi una kipando? Nikamwambia sina. Hivi ulikuwa una pakulala? Nikamwambia sina. Shekhe Abdurrahmani, ile milioni 10 kalipa mtu jana.
Takbir.
Uswalie Mtume. Nini maana yake shekhe anavyosema ufakiri asili yake? Mimi nawaambia tu umasikini asili yake uvivu na usingizi. Sikasikiliza vizuri. Ni kweli kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tena niambia nipeni miezi 4. Au hivi shehe imefika mwezi? Haijafika. Bwana alikuja siku ninatoa pesa na siku nalipa ile akaunti, kama bwana akaunti hapa juzi mtu kutoka mbele huko Canada, shekhe, basi ngoja nilifanye mie, kafanya yeye. Na hapa ndo nilikuwa na chati nao, shekhe, tumeona ile akaunti. Sasa la ajabu, nikaambia mimi shekhe, gari sasa sina ile, nimefanya hivi. Akasema basi hamna tabu, kuna gari mimi nakutilia kwenye maji, ngoja nikuoneshe ili upate ushahidi. Tumswalie Mtume Muhammad. Sikae kae tu Shekhe Yakubu, kaa kaa hivi hivi ili uone tuwe tunazidisha lile neno la kukesha sana. Inshallah. Hii hapa. Hii chukua itizame, ndio inatoka nje iko kwenye maji ya shekhe hiyo. Unachoshangaa wewe ni? Si umeona hiyo simu inatoka Canada? Na ndio huyo kalipa milioni 10, na ndio huyo anaagiza gari, na jana akasema kila mwezi nitakuwa nakupa 300,000 ya kula, wewe nenda katika kwa Mtume Muhammad. Mimi sifanyi kazi katika kampuni yoyote, kazi yangu alifataha alam shadda fataha la Allah kwisha. Ila nilimwambia Mungu, mimi kazi yangu kukutaja tu, kwa kuwa nafanya yako na wewe fanya yangu. Swalie Mtume Muhammad. Zamani namaliza, zamani nilikuwa nina uradi wa kusoma Sura Mulku kila Alhamisi 100 kasoro moja. Nisiende sana ndugu zanguni, tumekutana katika hadhara, lakini umaskini mbaya na unatia haya. Ukitaka kujua umaskini mbaya na unatia haya, mimi nikitoka hapa lazima nidoe lift ya gari ya pembe. Umeelewa vizuri Sheikh Yakubu? Na Mungu kakataza hii tabia ya watu kutembea tembea chini, usio utaratibu. Mswalie Mtume. Singa upo, una gari?